Tumepata madarasa 66 ndani ya wilaya. Mheshimiwa Rais ameleta shilingi bilioni 1.32 kwa mwaka huu wa fedha, ambazo tunajenga madarasa 66 kwa ajili ya maandalizi ya kidato cha kwanza. Sasa shule mojawapo iliyopewa fedha ni shule ya Lugu. Ilipewa madarasa mawili na mmeona tupo kwenye finishing. Tunamalizia ili wanafunzi waweze kusoma. Kwa hiyo hizi shule zote madarasa yote 66 tuliyopokea yapo kwenye hatua tofauti tofauti. Yapo kwenye kuwezeka na finishing. Hatua, yani ndio hatua zilizopo kwa halmashauri nzima. Tupo kwenye kuwezeka na finishing. Kwa hiyo baada ya muda mfupi madarasa yote yale 66 yatakuwa yamekamilika kwa sababu yapo hatua mbalimbali hizo nilizozisema. Mmekuwa mkizunguka sana, lakini na nyinyi ni mashahidi, hospitali yetu ya wilaya ni kubwa, kubwa kabisa. Mimi mwenyewe nimekuwa nikizunguka, wengi wanasema hospitali za wilaya, hospitali za wilaya, lakini ya kwetu ni kubwa. Ina majengo mengi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, pale tumepata hela awamu 4. Awamu ya kwanza tulipata shilingi bilioni 1.3 za serikali, na yale majengo tulioelekezwa na sisi tuliongeza shilingi milioni 300. Kwa hiyo awamu ya kwanza yenye majengo 7, kuna jengo la administration block liko mwanzo kabisa, kuna OPD, kuna laboratory pale, kuna x-ray, kuna maternity ward, kuna laundry na pharmacy. Majengo 7 ya awamu ya kwanza. Yale yalitumia bilioni 1.8, bilioni 1.75 zilikuwa za serikali kuu, lakini ili kuyamalizia katika hali ile yaliyopo halmashauri ilitoa milioni 300. Hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza 2001. Mwaka 2002 tulipata awamu ya pili, tulipata shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga wodi 3. Zimekamilika, tukiziona ziko vizuri. Kuna wodi ya wanaume, wodi ya wanawake na wodi ya watoto. Zipo fedha zile hazikukamilika, tuliongeza milioni 60 tukamalizia katika ile hali. Kwa hiyo na halmashauri pale ilichangia. Kuna miundombinu bado inaendelea na kuna wanajenga bado mashimo ya maji machafu kule wanamalizia. Awamu ya tatu ni fedha zilizoletwa za COVID-19. Fedha za COVID-19 zilikuja milioni 340. Lengo lake ilikuwa milioni 90 ilikuwa kujenga nyumba ya mtumishi 3 in 1. Alafu milioni 250 ilikuwa kujenga ICU. Vimekamilika kwa 100%. Kwa 100% vimekamilika. Na ICU yetu ile ni among the best ICU. Ni nzuri kabisa. Na kimsingi imeshaanza kufanya kazi. Na pale sisi halmashauri katika kumalizia napo tumeongeza milioni kama 40 hivi. Sasa fedha ya aina inayoendelea pale ni fedha ambazo tulipata nazo mwaka jana, mwishoni mwa mwaka huu wa fedha tulipata shilingi milioni 800 kwa ajili ya kujenga, na unaona zipo kwenye finishing. Odi ya wanaume, odi ya wanawake, lakini theater na mochwari. Kuna majengo yamekamilika, mochwari imeshakamilika. Majengo mengine yanaendelea kukamilika. Ninachoweza kushukuru ni kwamba serikali kwa kweli kwa hospitali imetupendelea, imeleta majengo mengi sana, na tunaendelea kupokea vifaa vya majengo yote yale, lakini niseme tu kwa furaha kwamba serikali bado imetuletea watumishi. Hawatoshi. Najua Karagwe ni mbali, wakati fulani hatupati watumishi, hata tukipata hawaji wote, lakini bado namshukuru sana mama. Tumepata watumishi na hospitali ile inafanya kazi. Ni vyumba vichache visivyofanya kazi kwa sababu hatujapata vifaa, lakini serikali ya mama inaendelea kuleta vifaa. Na bado niendelee kuwashukuru madiwani wangu wa halmashauri hii. Majengo haya mara nyingi kuna wakati fedha zinakuwa hazitoshi, lakini tukiingiza kwenye vikao kwamba kuna jengo linatakiwa liishe ili lianze kutumika, Hawana ubishi, wanakubali kutoa fedha, na ndio maana unaona miradi yetu inaisha.